Basi moja kwa moja mtazamaji, tukianza ni kwamba washukiwa 12 waliohusishwa na kutowekwa kwa shilingi milioni 160 za chama cha ushirika cha Njiwa watajua hatma yao hii leo. Mahakama inatarajiwa kutoa mwongozo iwapo mashtaka 223 dhidi ya washukiwa yatajumuishwa au kuwasilishwa kibinafsi. Washukiwa hao waliokamatwa wikendi iliyopita walifikishwa katika mahakama ya Kahawa katika kaunti ya Kiambu mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Boaz Ombewa. Taslifu kamili ni kwenye makala yetu ya Mizani ya Haki.
Of the charges.
Wakili mkuu wa washukiwa hao Danstan Omari amekosoa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuwasilisha mashtaka 223 dhidi ya washukiwa hao, akisema stakabadhi hizo ni nyingi kupita kiasi na kwamba mashtaka hayo hayana msingi. Omari katika mawasilisho yake aliahidi kumwandikia barua mkurugenzi mpya wa mashtaka ya umma Renson Mulele Ingonga akitaka mashtaka hayo yachunguzwe upya. Alisema chama cha ushirika cha Njiwa hakijadhibitiwa na halmashauri ya kudhibiti vyama vya akiba na mikopo iliyo na mamlaka ya kufanyia uchunguzi wa shughuli za vyama hivyo na kushinikiza maafisa wasimamizi na bodi yake kufika mahakamani na kufafanua kuhusu utendakazi wao.
The dignity protected by the Constitution is being eroded. The judges of the Court of Appeal saw that jurisprudence long time ago. The charge sheet that needs to be read to the suspects must conform with the law.
Kundi la mawakili wa washukiwa pia lilikosoa upande wa mashtaka kwa kuwasilisha washukiwa katika mahakama inayoshughulikia kesi za ugaidi, wakisema kuwa mashtaka dhidi ya washukiwa hayo siyo ya kigaidi.
Secondly, Your Honor, you will note that other issues that has been raised are speculative in nature. You've been told, for instance, that because they are the members of the SACCO, they are in possession of certain critical information. But it has not been demonstrated, Your Honor, the nexus on that access to the information vis-a-vis any likelihood of interference with the prosecution witnesses.
The suspects have not taken plea. They will only take plea once the court makes a determination on the lawfulness or unlawfulness of that particular charge sheet.
My appeal to the office of the DPP, my appeal to the investigators, please do your work. Please avoid using the criminal justice system maliciously.
They have not committed any terrorism related charge. We have a feeling that this charge should be presented at Milimani Law Courts. However, we are going to be given directions tomorrow on whether the charges have been rightly put in this court.
Upande wa mashtaka hata hivyo ulitetea hatua hiyo ukisisitiza kuwa mashtaka hayo yaliwasilishwa kwa mujibu wa sheria.
The number of counts that are present in this particular case, it does not offend any constitutional principle. As I have given a summary of the charges, summarizes each and every count that the accused persons are facing.
Hakimu mkuu mwandamizi Boaz Ombewa anatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi la mawakili wa washukiwa leo.
I'll not deliver the ruling on admitting on bail before pre-charge bail, before I deliver ruling on whether the charges are proper or not. Because for me, I understand it to mean one is predicated on the outcome of a ruling whether the charges are proper or not. So that when I, assuming I deliver a ruling the charges are not proper, then of course they are then released. I do not need to deal with again the issue of bail, assuming I give that ruling.